Ni wangapi walitamani kujua baada ya skendo ya kudeti na Ali Kiba nini kitafuata kwa Niffer? Mimi binafsi nilikuwa natamani kujua, wewe vipi? Basi taarifa ikufikie kwamba baada ya muda mrefu kupita, mwanadada Jennifer Jovin ambaye anafahamika zaidi kwa jina la Niffer anaonekana kuwa kwenye penzi zito na mfanyabiashara anayefahamika kwa jina la OG iPhones, ambapo wengi mpaka sasa hivi hatujaweza kujua jina halisi la mkaka huyo. Wengi tunaona tu pale akimtag anaandika OG_iPhone accessories na kitu kama hiko. Kwa hiyo mpaka sasa hakuna mtu ambaye anajua jina halisi la mwanakaka huyo. Kupitia posti za hivi karibuni ilionekana kuwa wawili hao wakitembeleana katika maduka yao, lakini wengi waliamini labda huenda ni Niffer anajaribu kuisupport biashara ya mshikaji, lakini siku baada ya siku ukaribu wao unaonekana kuwa ni wa kimapenzi zaidi. Ilisemekana kuwa mara ya mwisho Niffer alikuwa na mahusiano na mwanamuziki Ali Saleh Kiba kiasi cha kuteteresha ndoa kati ya Ali Kiba na mkewe Bi Amina, lakini doti zikazidi kuunganishwa baada ya Niffer kuweka Insta story nyingi zikiwaponda wanaume na walimwengu wakajiuliza nini kinachoendelea kwa sasa. Sasa turudi kwa OG iPhones. Ndugu yetu sasa yuko China kwa sasa na Niffer, na inasemekana ni kwa ajili tu ya biashara, wengi wakiamini pia ni biashara ya Niffer na mwanakaka huyo. Swali wanalouliza waja wengi kwa sasa, je, mahusiano haya sasa hivi ya kaka OG na Niffer yatadumu au yatakuwa kama yale ya Ali Kiba na Niffer wakaishia kuposti jezi za Samakiba Foundation? Mimi mwenyewe sijui, wewe unajua eh? Basi drop comment yako hapa chini na subscribe kupitia YouTube channel yetu ya Kashasha, lakini pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii ya Real Kashasha kupata taarifa zote za kiburudani, kimichezo, kijamii na kila tukio kona kwa kona zinazoendelea katika dunia hii tunayoishi sisi. Uwe na wakati ulio mwema.
Mpaka jua kali imeanza, mwanaume hajarudi nyumbani. Ngoja nimpigie simu. Halo, uko wapi?
Hello baby. Nakuja, nakuja, nakuja. Niko njiani mke wangu.
Wapi? Mpaka sasa hivi hujarudi nyumbani, mpaka wameanza kuonesha jua kali huko, wewe hujarudi nyumbani.
I'm on my way.
On your way, on your way ipi?
Njiani nakuja.
Nakupa dakika 5. Fika sasa hivi.
Okay.
Yaani usipofika sasa hivi. Only 5 minutes. Come on. Fear men my sister. Fear men my sister. Eh? Hapo mimi sijala, sijafanya kitu chochote, namsubiria huyu kaka arudi nyumbani mpaka sasa hivi. 5 minutes. 5 minutes yuko anasukuma train huko limekwama. Fear men my sister. Fear men my sister. Hey. Yaani mpaka napanga nyumba mimi kupoteza muda. Fear men my sister.
Mbona maneno unaongea kama yana ukweli?
Ulisema dakika 5. Dakika 5 utakuwa umerudi. Hizo ndo dakika 5. Dakika 5. I'm on my way. I'm on my way. Which way? Oh, baby. Oh. Oh, baby. Welcome home, baby.
Thank you, mama.
Welcome home. You're so sweet. Welcome home, baby. Umeshakula?